Bwana, hii hapa ni exclusive interview na MANAGER DING'ANO. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Once again niko na MANAGER DING'ANO. Manager, inakuwaje?
Good kabisa.
Kama kawa.
Yente.
Naona kama kawaida Young Africans uzi imekupendeza zaidi.
Mabingwa
Mabingwa.
watetezi. Bado mechi kadhaa tu.
Okay, manager, kitu ambacho kimeleta hii leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea hapo jana usiku. Tumeona alikuwa DJ wa Harmonize, hapa namzungumzia DJ 7 Worldwide, ameweza kuposti picha ambayo ilichata Tanzania ambayo ilitoa listi ya wanamuziki ambao wamefanya poa sana katika YouTube mwezi April. And then akaandika kwamba mwambieni influencer wenu wa mapenzi arudi studio, ona sasa kazidiwa hadi na yule binti ambaye inasemekana hapa ama ipo wazi ni kwamba ZUCHU. Tuzungumzie kwanza hii hapa ambacho ameweza kuzungumzia DJ 7.
Kwani huyu mtu yupo?
Yupo ndio maana kaandika.
Mimi simuoni mtandaoni sasa hivi. Apotea kabisa. Maana yake hamna mtu anayemfuatilia, si ndio? Alikuwa anafuatiliwa kwa sababu ya Harmonize. Ya mwache trendi kwa sababu bila kumdisi Harmonize huwezi kuonekana. Kwa hiyo kwa alichokiongea huo ni mtazamo wake. Sawa? Wewe kwa akili yako wanavyokuambia Harmonize yuko busy na mapenzi, eh? Toka msimu uliopita mpaka mwaka huu nani anapiga kazi? Yaani nani mwanaume anayepiga kazi kwenye nchi, kwenye muziki? Toka mwaka jana mpaka mwaka huu. Kwa hiyo huyu mpiga kibodi ana shida zake. Amwache bana Harmonize aenjoy na Posho Queen, mke na nusu.
Lakini ili neno ambalo amemuita, yani jina ambalo amempa Harmonize, influencer mapenzi. Kwani influencer maana yake nini?
Mimi sijui, labda nikuulize wewe mwandishi au kama ulizo Doto Magari. Mimi sijui maana yake. Mimi najua Harmonize yuko busy na mpenzi wake. Harmonize yuko busy na maisha yake. Sawa bana. Alafu Harmonize angefeli kwa Kajala kuhusu muziki, sio kwa Posho Queen. Sawa. Ila kwa sababu naye anatakiwa azungumziwe, sio mbaya. Sawa bana. Lakini mimi sioni kama Harmonize yuko busy na hicho kitu anachokiongea yeye, kwa sababu ukiangalia mwanamuziki anayefanya vizuri kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu ni Harmonize. Mwanamuziki anayepiga magoma ya ajabu ni Harmonize. Mwanamuziki anayemwimbia kila aina ya kiumbe mjini hapa ni Harmonize. Sasa arudi kwanza kwenye mtu na nusu, afu ndo arudi kwenye kuzungumza vitu vyake vya kijinga. Yes.
Kwa kauli hiyo ama kwa kauli ambayo ametumia, tunamweka katika engo gani DJ 7?
Huyo mimi namweka kama chawa tu. Sawa, kwa sababu sasa hivi naye amekuwa, unajua zile? Ya, kama anataka ingie huko aingie tu, tutampokea.
Atakuwa chawa upande wa pili.
Kwa sababu yeye mpiga kibodi. Kakaa ameona trend, hamna anayemfuatilia, hamna anayemdisi, anaona anayemfuatilia, akamgusa Harmonize. Na ukimgusa Harmonize ndio habari ya mjini. Umeelewa? Yaani wewe ukitaka utrend kwenye hili jiji mguse Harmonize. Sawa? ZUCHU sasa amemgusa Harmonize hapo juzi kati hapo. Katrendi trend kapepea. Maisha mengine yanaendelea. Sisi tuko na Posho Queen wetu huko tunakula lao. Kwa hiyo sasa yeye anaona wivu eh? Si ndio? Amtafute naye wa kwake akale naye bata.
Lakini kuja kuangalia katika hii chati, wa kwanza Diamond, wa pili Rayvanny, wa tatu ZUCHU, wa nne Harmonize. Pengine kwa kigezo hichi ambacho amekiona DJ 7 kwa wanamuziki wa Tanzania waliotazama zaidi YouTube mwezi April 2024, Harmonize kuangukia nafasi ya 4 and then ZUCHU nafasi ya 3, na juzi kati walikuwa wanajibizana sana. Pengine ndio kigezo ambacho DJ 7 amekiona
Hizo chati katoa nani? Chati za Tanzania au za dunia?
Tanzania.
Wewe vipi bana? Sasa chati za Tanzania rafiki yangu sio tu. Sasa rafiki yangu mshushe Diamond unamweka nani? Eh? Hiyo inakuwa mdharau. Sawa? Kama chati hizo zimewekwa na Watanzania, mimi no comment. Chati za kiume mimi nikajua labda chati Boomplay huko, Shazam huko, sijui Sport nini huko, sijui wazungu ndio wamezitoa. Kumbe chati za kibongo bongo. Chati za kibongo bongo Kibu anagombaniwa na Simba sasa hivi anaonekana mchezaji unajua. Sasa wewe Kibu mchezaji. Lakini Kibu Simba sasa hivi wanamng'ang'ania. Mwezi wa 10 anashindwa kusaini. Yeah. Kwa hiyo ukimkamata mtu nampiga kweli sehemu nzuri. Maana sijui, lakini kama hizo chati zimetoka Bongo Tanzania, kwangu mimi sina comment kwa sababu Bongo nawajua.
Kwa hiyo tumetengeneza wenyewe.
Sana. Yaani sana yani. Hivi wewe unaweza kuamini Harmonize akachukua namba 4? Sio mimi, kwa kazi anayofanya mwamba huyu. Kuchukua namba 4. Wameona msanii wao Diamond kapepea, kapotea, kwa hebu subiri kwanza tumpe hata heshima. So walimpa tuzo heshima hapa. Sasa tuzo heshima na kazi gani? Hujafanya kitu chochote unapewa tuzo ya heshima. Sawa? Walimvisha tu kiroba kile ili mradi tu asijisikie vibaya, tuzo ya heshima. Lakini mwisho wa siku watu wameshajua kwamba mwamba time is over. Hivyo yani.
Lakini DJ 7 aliendelea bwana. Akaone
Kama huna swali lingine tuondoke. Mambo ya huyo mpiga kibodi usiniulize. Sawa?
Yaani wametoka huko tunakuja kumzungumzia DJ7 hapa.
No, kuna kitu ambaye amekizungumzia kusema kwamba mtu na nusu.
Ana content gani DJ7? DJ7 ana content gani? Tukimzungumzia hapo wewe unapata nini huko kwenye YouTube?
Kuna kitu
Zungumzia watu bana wenye heshima zao mjini bana.
ambacho amekiongelea hapa
Kaongea nini? Yeye ameongea kwamba huyo Harmonize awe busy na muziki kuliko mapenzi. Sawa bana?
kuna kitu kingine
Na yeye awe busy na piano, no, na yeye awe busy na kibodi.
kuna kitu akaongea hapa pia.
Kaongea nini?
Amesemaje? Na nusu was good song but wrong timing.
Shobo hizo.
Let's back to the studio.
Fanya mambo yake yeye. Kama nusu ni nyimbo mzuri, sawa bana. Yeye ni nusu nini?
Wakati ndio tatizo.
Anatakiwa asikilize. Akiona mbovu apepee. Kwanza wala tumshauri asikilize nyimbo zetu. Sisi mkataba wetu na yeye umeshaisha. Umenielewa? Kwa hiyo afanye mambo yake. Sasa hivi anapiga vishow vibao. Hawana piga show kwa msanii gani? Yuko baa tumeza na baa sasa anapiga piga show. Habari ya kwenda Ujerumani, Uingereza, Australia, Marekani, wapi Kushney. Kimya. Sawa. Na kwa mshamba wa video yule, muda wote picha tu. Anaposti picha tu. Anaposti picha tu. Sawa bana. Sasa aposti picha hizo. Yuko baa. Amwache Makonde aenjoy. Makonde ndio mwenye muziki wake. Vitamin Music tunaopata muziki kwa Makonde. Kama alivyokiri kwamba na nusu ni best nini?
Nyimbo nzuri.
Nyimbo mzuri. Kwa anatakiwa afurahie.
Tatizo ni muda tu.
Mapenzi nisikize nikwambie kitu. Wewe unafikiri Samsoni alipepea kwa sababu ya nini? Si mapenzi. Kila mtu anampenda mwanamke anayemjua yeye. Sawa? Harmonize angepotea kwenye game kipindi iko na Kajala. Mimi kipindi Harmonize kuna Kajala ndio nilimuona kabisa yuko busy. Sawa bana? Na Kajala na kazi anatuletea. Yaani kazi anapiga na Kajala yuko naye, yuko gym, yuko sehemu yote. Nyinyi mnasema Posho Queen, mbona Posho Queen hajaonekana matukio muhimu? Mbona bado? Mtasema sana. Bado.
Watasema sana.
Happy birthday ya Posho Queen hewani kwenye ndege.
Hala.
Sasa je? Kwa hiyo atasema sana mpige kibodi, anatakiwa atulie, amtafute naye mshono wake endelee kushonana huko. Sawa bana? Abeza Harmonize na Posho Queen achana nazo. Hamna msanii ambaye anafanya kazi kwenye hii nchi kama Harmonize. Hamna msanii anayetuimbia muziki mzuri kama Harmonize. Sasa huyu mpiga kibodi anasemaje? Usiniulize tena maswali kuhusu huyo mtu wako. Yeah.
Okay, pia tumeona Harmonize aliposti video hii leo asubuhi hapo Queen akielekea chooni, and then akasema kwamba anamsindikiza mpaka chooni kwa sababu amwamini na yeye wala Poshy Queen amwamini Harmonize kwamba muda wote labda Harmonize anadhani kwamba Poshy Queen ataibiwa.
Kwani wewe hujawahi kumsindikiza mpenzi wako chooni? Au unakaa nyumba choo nje, wewe mwenyewe uko ndani? Si ndio?
Harmonize kama anaona wivu vile.
Kila kitu kipo ndani. Inzi yenyewe apiti, anaona wivu wa nini? Mnahangaika nyinyi na akili zenu. Sawa? Yuko ndani kwenye kasri. Sawa bana? Kuna walinzi nje kibao, inzi yenyewe apiti. Sisimizi mwenyewe apiti, Posho Queen yuko ndani. Sawa bana? Wewe hujampeleka mpenzi wako chooni? Labda wewe unakaa nyumba Mongombola. Chumba kiko hapa, choo iko Mbagala. Umeelewa? Mwanamke anaenda kuoga. Sio kweli bana. Lazima tupambane, tutafute nyumba za kisasa, nyumba choo ndani, kila kitu ndani. Unamsindikiza tena, unamsindikiza na boxer. Amevaa kanga moja na una boxer lako unamsindikiza. Chooni. Mimi mwenyewe namsindikizaga bwana.
Shemeji.
Sana yani.
Shemeji.
Na leo nikienda namsindikiza, napiga clip na post. Issue ndogo tu.
Lakini umwamini lakini.
Wewe unamwamini mwanamke?
Umwamini mpaka umsindikize?
Wewe unamwamini mwanamke?
Chooni mzee, chooni.
Wewe kwenye maisha yako unamwamini mwanamke? Katika kiumbe ambacho hakitakiwi kuaminika ni mwanamke. Kwa taarifa yako.
We.
Sasa je? Ndio maana unaambiwa kila Sasa mbona unasema mama?
Hata mama, hata mama. Mama si mwanamke pia.
Sasa mambo ya mama na mapenzi wapi na wapi? Mbona unachanganya habari wewe? Hapa tunazungumzia wazazi, tunazungumzia mapenzi. Huyo ameshasema mama, mama utamsindikiza chooni? Hapa tunazungumzia mapenzi. Wewe usimuulize swali hapo kuhusu Posho Queen anasindikizwa toilet. Ni haki yake. Mbona Kajala hajasindikizwa chooni?
Kwamba
Babu vipi? Kila mmoja anakuja na style yake.
mwanamke sina nusu.
Kajala yuko arrange. Posho Queen tunampeleka chooni. Na hadi sehemu ya Messi tunamfutia futia, tunamfutia kitu, tunamweka mama fresh. Tunamvesha nini anakula safi na tunamfundisha pulu safari. Ndani mama kaka, kaka. Mbona bado kuna maklipu bado Harmonize hajatoa bado. Yaani akiyatoa maklipu ndio mtasema Harmonize arudi Mtwara.
Harmonize
Na anavokela yule. Bosi endelea kukela hivyo hivyo. Yaani mpaka waseme wewe unanyumbuza mpiga kibodi hapa. Babu vipi wewe? Wewe hujamsindikiza mpenzi wako chooni?
mimi sijawahi.
Mimi namsindikiza wewe wangu hadi mchepuko namsindikiza. Mwanamke anaaminika dunia hii? Hamna kiumbe kisichoaminika kama mwanamke. Kama wewe umsindikizi mkeo hata sokoni umeisha hiyo.
Kwa nini sasa
Umeacha 5,000 unakuta misosi 20,000. Wewe ujiulize. Babu vipi wewe?
vikoba vitu?
Tafute hela, vikoba vya nini? Ukitafuta hela kikoba cha nini?
Asi mwanamke anatunza tunza hela.
Wapi?
So ukimpa 5,000 anatunza tunza vihela.
Mwanamke kwanza akicheza kikoba kwanza akili yake inakuwa finyu. Pesa zote za akaunti zitaisha kwa sababu ya kikoba, alafu akichukua azirudi. Wewe babu vipi? Tutafute hela tusiwaruhusu wanawake wacheze vikoba wala michezo. Shida hiyo. Wewe mimi nina pesa zangu, mke wangu anachezaje kikoba? Babu vipi? Naambia fungua hapo dressing table, chukua unachokitaka wewe, pita hivi.
Okay.
Ma account Nini kadi hizo hapo, chukua ka drive. Nini nenda ka drop pesa, tumia kinachobakia acha. Mimi mke wangu acheze kikoba. Kwanza nimemfungulia ofisi kubwa, anachezaje kikoba? Pesa anayopata pale mzuri. Babu vipi wewe? Ukimwona mwanamke anacheza kikoba ujue nyuma mwanaume sahihi hamna.